Kugeuka nayo vile vile. Kanouté sasa mpira ni 4-1 iliyolenga lango. Imewekwa kwenye njia ndani huku ametoka golikipa Kauzuri bado. Kitambala Bola! Jephte Kitambala Bola akaambia nye Singida bado ni peti, bado ni wadogo kwangu. Ananyanyua mashabiki walofika hapa kutoka Dar es Salaam na wale wa hapa Unguja kwamba ilikuwa ni swala la muda tu la kuja kupiga yenu huku, tunakwenda huku tunarudi huku, tunaenda huku tukirudi huku tu basi. Sadio Kanouté alidribo mara tatu akaiweka ile, lengo lilikuwa kumpasia Bela Bakweyima, goalkeeper katokea Metacha Mnata, tackling yake, mpira ukaishia kwa mtu mbaya, mtu mbali. Azam FC wanatangulia, alikuwa na goli lake nje tu kule, kaenda akamwambia kama kawaida, kushoto ni mara mbili na kulia ni mara mbili kabla ya kupiga eno. Akaenda ya kwanza kushoto, karudi kulia, akaenda ya pili kushoto, kiongeza idadi ya wachezaji ambao wengi hawajawaona. Wakati gonga kisigino kizuri kile, nafasi kwa Guede! Joseph Guede anawarudisha mchezoni Singida. Joseph Guede amepata nafasi ya kubaki yeye na golikipa Aishi Manula, anauweka pembeni kule na kuisawazishia Singida Black Star. Game on, game on. Anaisawazishia Singida Black Star. Piga mpira mrefu ule, kagongwa kisigino kizuri sana kile na Idris Diomande. Joseph Guede akaumalizia tu, akausukumiza kwenye nyavu, kaenda kugonga nyavu ndogo pembeni kule kwenye mashavu, 1-1. Tuzimisi sana ligi kuu hizi, wakizipiga Msuva kabla hajaondoka kwenda tafuta malisho nje.